Gentlemen, my new single Uno is out right now, so we're gonna pop champagne right now. My new single Uno is out worldwide. We pop champagne.
Bwana, siku zote huwa nakuletea zile story ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Cha kufanya ni kuendelea tu kusubscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Moja ya nyimbo ambayo watu wengi sana walikuwa wanaisubiri kwa hamu na kuona kitu gani ambacho kitakuwa kimefanyika kwenye nyimbo hiyo ni nyimbo ya Uno ambayo ni ya msanii Harmonize ambaye sasa hivi kama unafahamu kabisa kwamba Harmonize sasa hivi ameondoka pale WCB, lakini baada ya kuondoka WCB hakuwahi kuachia nyimbo yoyote. Tuliona tu collab mbalimbali ambazo zimeweza kuachiwa ambazo ameshirikishwa Harmonize, lakini hatukuona nyimbo yake ya yeye kama yeye ambayo ameweza kuirelease akiwa peke yake. Lakini sasa hivi ameweza kuachia Uno ambayo watu wengi sana walitamani kuona kitu gani ambacho Harmonize ameweza kukiimba kwenye nyimbo hiyo. Na siku mbili zilizopita pia tuliona remix ya Niteke ya Maua Sama ambako ameweza kusimama mtu mzima Harmonize na design kama aliweza kumwandika kwenye mistari yake pale, akamuimba mtu mzima Mwijaku ambaye amevujisha video za Menina. So kulikuwa na story nyingi siku tatu, lakini watu wakasema kwamba nyimbo ya Uno itaachiwa lini, mara hivi kila mtu anaongea la kwake, lakini leo tumeweza kuona kabisa kwamba nyimbo ya Uno ndio imeweza kuachiwa, lakini kwenye nyimbo hiyo imezua gunzo nyingi ambalo watu wanazungumzia sasa hivi kwenye mtandao wa Instagram, kila mtu anasema la kwake, lakini Harmonize alisema kwamba atafanya party ya kuizindua nyimbo hiyo, lakini pia anafanya media tour ambayo atakuwepo EFM leo, pia atakuwepo kwenye Clouds pale kwenye XXL, pia ataenda Times FM kwenye the playlist ambayo anafanya Liliomi. So kumekuwa na story nyingi kuhusiana na nyimbo hiyo, na gumzo zaidi ni moja ya mstari ambao ameweza kuimba kwenye nyimbo hiyo ya Uno. Amesema kwamba Uno la Chibu linamkondeshaga Zari, kitendo ambacho watu wengi wameweza kuongelea swala hilo kwamba je, Harmonize sasa hivi ndo anaamua kumdisi Diamond Platnumz au anatembelea nyota ya Diamond Platnumz kwa sababu anaona kabisa kwamba akisurvive mwenyewe hawezi kufika pale ambapo anataka, lazima atumie nguvu ya Diamond Platnumz. Ndio hivyo ambavyo watu wengi wanazidi kuendelea kusema. Kwa upande wako niachie comment yako. Je, unahisi kwamba Harmonize anaendelea kutumia jina la Diamond Platnumz kutengeneza brand yake au inakuwaje? Kwa upande wako niachie comment yako, alafu pia endelea kusubscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi nakuacha design hii hapo. Usisahau pia kutufollow kule Instagram, tunatumia kama Shingo TV.
Yo, ladies and gentlemen, my new single Uno is out right now, so we're gonna pop champagne right now. My new single Uno is out worldwide. We pop champagne.